Mama Karembo huyu, Mama Karembo huyu
Unanishtua mwanangu, afu mama unaonekana mstaarabu kabisa yule mama.
ni mstaarabu.
Makonyezo, niambia ukweli ndugu yangu au wanidanganya kama wenzio ndugu yangu?
Nakwambia mimi yule mama hana cha ustaarabu, yule mama mchawi. Yaani bonge la uchawi. Yule mama ni balaa kinoma.
Sasa wewe nyoka ulishe kumuona au ni umbea tu wa watu mtaani?
Sio kumuona.
Naam.
Mimi nilisikia kwa watu. Alafu siku kuna siku alimvamia yule mjomba. Mjomba nani yule? Mjomba Sengwa yule. Alimvamia yule nyoka, afu ghafla akakimbia kule. Yule nyoka, yani yule nyoka alipita mguuni. Alivyopita mguuni akataka kuingia mfukoni, akatoka moja kwa moja akanyosha.
Ah, kama niyo story nilishaipata Makonyezo kweli. Basi mimi sikujua ni yule mama, Mama Karembo yule.
Ah, yule mama, yani yule mama unamwona mzuri mzuri, mrembo, anapaka poda, anapaka lipstick, lakini yule mama mchawi balaa.
Eti. Kweli bwana.
Nakwambia mimi.
Halo, basi waniambia wewe ndugu yangu. Lakini sasa mimi hiyo story ya nyoka nilisikia kuhusu mjomba wako, lakini sikujua kuwa ni Mama Karembo.
Tumeongea mimi na wewe hapa.
Ndio.
Hiyo yani hiyo issue inaishia hapa hapa, sababu anayejua ni mimi na mimi nimekwambia wewe. Kwa hiyo wewe unazima tinga.
Au sio? Uhakika.
Ukiropoka utajua mwenyewe.
Sasa ropokana nani Makonyezo?
Mimi sipo ndugu yangu, mimi sipo ndugu yangu.
Mimi siwezi ropokwa.
Mimi yule mama namuogopa, mimi hilo swala silitaki kabisa. Yaani wewe ukisema
Na umefanya paka nami sasa nianze kumuogopa sasa, maana da. Kwa hilo mimi siwezi kuamini haraka haraka hivyo. Nilisikia kweli story ya mjomba wako, lakini siwezi kuamini.
ya demu fulani hivi, mwanangu demu anawaka yule.
Ni wapi?
Huyu naye anajizi matata kila siku. Yaani kila siku mimi nakupa hiyo issue moja tu kwamba kuna demu mkali. Kuna hii
Mbea tu watoto wa kiume. Yaani watoto wa kiume mmekaa wambea wambea wambea. Mmezidi hapa mtaani. Haya, mvishwe madera ama mvishwe maleso?
kinakuasha nini?
Kinakuasha nini wanaume wazima mmekalia wanawake mkiwasema tu hapa, oh sijui mwanamke fulani, sijui nani, nani mchawi, nani sijui na nini. Yaani nyie mkoje lakini?
Lakini dada, sister, wewe hujajua tuzungumzia nini hapa.
Nimesikia, nilikuwa nimesimama pale nikasikia.
Aya, tumesema nini bwana?
Hamjamzungumzia Mama Karembo kumwambia ni mchawi.
Samahani, njoo. Njoo na yeye, njoo.
Hebu bwana,
Mpishe kiti, mpishe kiti.
Njoo kaa.
niende wapi?
Dada, samani kaa. Kaa dadangu.
Njoo.
Nikae ili iweje?
Kaa dadangu, samani kaa.
Njoo, njoo, njoo dadangu, njoo. Njoo. Usiogope, sisi tulikuwa tunapiga stori za kawaida. Mbona kaa tu hapo.
Mnataka mimi nani na mimi niwe mbea mwenzenu?
Kaa, kaa dadangu, kaa. Kaa.
Hapa tunapiga stori za kawaida. Alafu usichokijua kuna mama fulani anaitwa Mama Karembo. Yule mama ni mchawi balaa, lakini hiyo ni siri yako. Kama kweli umetusikia tunaongea hii. Hilo ni siri yako mamangu. Sikia sasa dada. Wewe unaitwa nani?
Sasa mkimuongelea venye mnamuongelea ndio uchawi wake mtautoa ama bado utabaki hapo hapo?
Sasa dada yangu, wewe umekuja hapa. Tunakuambia kistaarabu kuwa tustiri na sisi ndugu zako. Halafu damu mwenyewe unaonekana mrembo, mtoto mzuri, upo vizuri, huna hata sifa za kwenda kusema mambo kama hayo. Hebu kwanza nisikilize mimi. Unaona jinsi uzuri wako jinsi ulivyo hivi. Kwa kweli nimetoka kukupenda mpaka hufai kusema maneno kama hayo. Umenielewa? Kwa mimi ninachokuomba, usimwambie mtu yoyote maswala ambayo tumezungumza hapa mimi na Makonyezo. Lakini la muhimu, naomba kwanza kujua jina lako.
Eti niseme jina langu. Hivi wewe wanionaje? Ili iweje? Na mimi mkanikalie vikao mniseme.
Hamna.
Kumbe
Sasa nakusemaje mtu mzuri kama wewe?
Mama Karembo ana ubaya gani wa kumsema?
Kwa kusema kwangu mimi basi labda tu niseme kuwa ninakupenda sana zaidi.
Ah, sikupendi baba.
Ha? Ndugu yangu. Hivi ukisema hivyo kwamba hunipendi ili iweje yani?
Yaani mimi niolewe na mwanaume mwenyewe najua ni mbea hapa mtaani pote, hakuna mwenye hawajui nyinyi.
Lakini mwanaume mbea humstiri bibi yake nyumbani.
Subutu.
Ndiyo nakwambia kweli.
Wewe ninavyokuona hata tukiwa ndani uende ukawasema huko kwa wanaume wenzako.
Hapana, siwezi nikasema mimi nakuahidi. Kwani hivi unafikiria mimi na wanawake wangapi? Umesikia kwamba tutazungumzia mambo ya wanawake hapa?
Nyoka! Mama, nyoka!
Karembo alikwambiaje? Kuanzia leo ukiona nyoka usipige kelele.
Wewe kaka unakumbuka kusema mimi ni mchawi?
Mimi sijasema mama, tafadhali please, sijasema mimi. Mimi kwanza siyajui hayo au chawi mimi ni wapi na wapi, mimi sijui mchawi wala mganga wala nini, mimi sijui mimi.